Wow! Congratulations to me. Keep up. Small boy with big money. Money, money. Wow. Hello babe, how are you?
Hello babe, mambo?
Poa sana. So, niko poa.
Ukoaje? Niambie.
So, I have managed to cash out 3 million.
3 million.
3 million.
Like 1, 2, 3 Kenyan meters.
1, 2, 3, 3 million Kenyan shillings.
Woo, we are rich.
We are rich now. So, ndio nilikuwa nataka tuone venye tutawash out hii 1 million tuisacrifice. Tuisacrifice kwa third party. Ndio tusitrackiwe, so sisi tubaki na hii 2 million, tuondokee hiyo ngori, tukajinice na hii 2 million.
So tuna sacrifice 1 million na mtu mmoja, ndio?
Yes, third party. Itafuatiliwa hiyo third party hivyo tujitoe kwa hiyo ngori.
Hey, habari?
Ah, poa sana, very beautiful queen. Unakaa fiti sana. Hey, from top mpaka chini, top notch.
Okay, let me go straight to the business. Mimi nataka tufanye biashara na wewe, nataka unibebe.
Oh, kukubeba? Kwani mimi nafanyanga nini? Si hiyo ndio mambo yangu. Unajua Safia ni venye nimeona manzee. Hey, imekuwa muda kabla hata nione kifaa hivi.
Okay.
Malkia.
Okay, let's go straight to the point. Uko na experience ya miaka ngapi kuendesha nduthi?
Kuendesha nduthi? Ah, mimi nimebeba nduthi. Mimi in fact after nimemaliza form 2 hapo hivyo mzee ndio niliingia shughuli, so niko na miaka kama 10 hivi kuendelea na cheki.
So hujaenda driving?
Sasa niko na license, ni venye sasa unajua huwezi shinda unabebananga na vitu zingine.
Oh.
Lakini for the sake of nini, iko tu bado naweza I have the document of proof of document, eh. Tunaitanga hivyo manzee.
Na for the sake of my safety, in case uniangushe nitafanyaje?
Hii siwezi kuangusha. Kwani hiyo ni mambo nafanyanga? Siwezi kuangusha. In fact ningekuwa na helmet hapa hivi lakini ni venye leo nilitoka tu ile ya shwa. So niko best. Manzee nduthi iko fiti.
Na lastly kupeleka service ni lini?
Service. Hii inashindanga service hii. Mimi niko very best. Ukisikia nikikwambia I'm good in it, you just know I'm good in it. That's why I was there.
Okay, nataka unipeleke huko Lavin Hostels. Sio hostels, oh, Lavin Apartments.
Lavin Apartments.
Na nataka uende mbio, lakini si mbio.
Oh, Lavin Apartments. Tukiwa hapa hivi mpaka hapo inakuanga ni 250.
Na pia ukinipeleka sitaki vumbi.
Vumbi.
Ujue venye utaiavoid.
Haina mambo, unajua na check wewe ni slay queen mambo yako. I know. Pia hii kala na nini kuna venye haziwezi endana. I understand.
Okay, mimi niko na haraka, sina mambo ya kusifiwa. I know that's my weakness, kukaa vizuri. So nilikuwa nakuuliza kama utanipeleka na hizo conditions nimekupea.
I'm good to go with that. 250. Tunafika.
250?
Eh.
Ah, okay, I'm good with it.
Eh, kwani hata ubageni unajua hata nimezoea watu wengi tunapatana tunawaambia hivi hivi wanasema anga sijui nini hiyo ni mingi.
Ai, sina time ya kubageni, niko na haraka. Mimi mwenyewe niko na haraka, nachelewa by the way.
Oh, ah. Panda. Panda hapo hivyo msichana. Panda. Wewe hata ni kama unataka lift sasa. Wewe unajua wewe sio wa kukanyaga kanyaga tu nini. Basema Lavina Apartments.
Lavin Apartments.
Thank you. Na utaki vumbi?
Sitaki vumbi. Na uende haraka lakini si pole pole.
Haya. Sawa.
Kwani rada?
Hebu madam, hebu toka kidogo. Eh, kadogo.
Kwani nini imehappen?
Eh?
Ni nini imehappen?
Mzee, hiyo mafuta ni kama imenini, imekata.
Saki utadu.
Eh?
Utadu.
Ah, haka nikaishu tu ka teketeke ni venye siwezi pata jamaa anaweza pigia saa hizi lakini haiwezi kosa option. Mafuta tu imeisha madam. Hii ni shughuli ya haraka tu. Sasa bwana nimefunga. Hii ni mambo yetu. Unaweza nishikilia hapo padogo tu nini? Acha tuonyeshe. Kuja down.
Hapa. Kwani next time kuwa umejipanga.
Ah, ni kibahati tu mbaya tu man. Next time nayo tutapangana. Hii unajua ni mambo inapatanga tu mtu akienda. Dakika tu mbili tu tatu ikuwa on.
Naelewa.
Sasa hebu.
Sasa tuinue.
Ai ai ai. Ni kazito.
Ni kazito.
Ah, isa manze ni mambo tu inapatanga tu msee kwa barabara. Sasa si unajua tu lazima tu nini. Eh. Ah, basi iko on.
Siko on.
Sasa iko sawa sasa. Sasa ni kufika sasa.
Ni nini tena?
Yeah.
Ni nini imefanyika tena?
Hebu toka kwanza madam. Mzee, unajua hii nduthi inakuanga na shida ya crankshaft mzee. Sasa saizi ndio inaweza kuwa imeleta noma. Umesikia vile imetutuka tuka hivi. Hata inaanza tuangusha mani ilete problem mzee.
So nadhani unafurahisha ukisema hivyo?
Eh. Bu, acha ni
Seriously, unajua ni masaa ngapi tumeharibu kwa barabara wewe? Unajua ni masaa ngapi? 45 minutes na nilikwambia niko na haraka sababu hii ma breakdown yako ya takataka. Kama nilikuuliza kama ni nduthi yako iko sawa ukakataa kuniambia. Sisi ni zipi unanipea saa hii?
Mzee, unajua ni eti inakuanga na hata center bolt ndo inaachilianga. Sasa itabidi
So unaniambia nikusaidie. Unaona ukiniambia mahali iko na shida, mimi nakaa fundi ukiniangalia nakaa mechanic.
Cool tu down to nini? Unajua
Ni cool down kitu gani? Unaona niharibia time yangu wewe. Time wasted never recovered. Unataka, so you want to console me, si ndio?
Ah, siku console. Najua acha tu nipigie tu fundi tu nini.
Ah, tofauti yako na kondoo ni harufu tu.
Hey, hakuna haja ifike hapo madamu. Najua pia mimi ni mwanadamu kama wewe. Sasa unajua hii ni mambo.
Yeah, mimi si mwanadamu kama wewe. At least mimi na make sense. Wewe make sense. Nimekuuliza kama gari nduthi yako iko sawa ukanidanganya. Sasa hiyo ona sehemu yenye umeniwestia kwa barabara. Unajua hadi kwenye nilikuwa naenda maybe hiyo deal imeharibika sababu yako.
Mimi hizo sijui, lakini sasa unajua si ni chuma na unajua imeundwa tu na mtu. So lazima ipate tu issues.
Na nikakuuliza ulipeleka service lini ukaniambia gari yako iko sawa.
Ni mambo inakutanga watu, acha tu tuseme tu hivyo.
Una make noise. Angalia kama inaweza tengenezeka kama Yesu niambie.
Inabidi sasa tupigie tu fundi nani madam.
Hai, fundi tena. Unajisikiza kweli wewe? Unajisikiza? Hebu fanya hivi.
Hey, madam.
Fanya hivi kwanza, fanya hivi.
Unajua naona hasa unani kama hasa unataka kuanza kuvuka mpaka.
Si wewe nilikwambia niko na haraka, mbona hukufanya mambo ya haraka haraka? Sasa singekuwa hapa, si ndio?
Na sasa hata kama uko na haraka sasa ndio ukuje kunikelelesha hivyo.
Si nimekulipa.
Kwanza hata wewe unanikelelesha sasa kama nani?
Nimekulipa.
Na wewe ni dem.
Sina kukelelesha kama customer mwenye nafaa nilipe hii nduthi nipeleke Lavin Apartments.
Na kwani mimi ndio nimeharibika?
Hapana, mbona uniambie nipande nduthi yako ukijua inakuanga na shida ya sijui nini na nini?
Hiyo mdomo utaacha wewe. Ni eti utangojea tuunde nini ama utangojea tuunde nduthi hapa hivi ama
Aka jamaa unaongea sana. Hebu weka pesa yako.
Kwani unaita kajamaa hapa? Mimi nakaa jamaa.
Si ni wewe. Hebu weka pesa, weka namba yako hapa nikuwekee pesa yenye ulikuwa unasema.
Wewe mzee unanijua wewe?
Unajua pesa yenye unafanya nini una making per week na make in a millisecond.
Unafanya nini na nduthi? Si ungenunua ndege uendanga nayo.
Hebu kabla hiyo mkono ijaganda nipate umeweka namba yako hapo ama sivyo naweza enda nikuacha hapa.
Nayo mnaharibiana na uslay Uslay queen ya ufala.
Naweza enda bila kulipa na hakuna kitu naweza do. Umesikia?
Wewe leta nyinyi kusota mnakuanga mmesota hapa eti pesa yenye na wanatengeneza eti inaweza. Kwani na mbona uende na nduthi hii baridi yote? Ya. Nani hawajui nyinyi? Kushinda hapa mnapayukia mtu hapa anga sijui nini. Hakuna kitu ya maana unafanya hapa.
Ah, umemaliza kupiga kelele.
Mimi naongea.
Per month kwa na nduthi unapeleka una making how much?
Hiyo kwani hiyo lazima unajua kama nani wewe. Nakwambia wewe kama nani wewe.
Si unanipigia kelele na hii nduthi na kadi alone.
Msichana, usianze kuniambia hizo mambo za ufala hapa, unasikia?
Nikikwambia utadu.
Unasikia?
Utadu.
Wewe ni kama unijui wewe. Lipa hapa pesa. Wacha kujifanya hapa eti wewe sijui nini. Oh, kwani wewe ni nini mzuri uko nayo hata? Ya.
We, ni usiniongeleshe vibaya. Umesikia?
Nisikuongeleshe vibaya?
Usiniongeleshe. Unajua naweza kosa kulipa na niende na hakuna kitu naweza fanya.
Wapi? Hapa.
Wewe, mimi naweza kosa kulipa na hakuna kitu naweza niambia.
Hapa. Hapa. Unaweza kulipa na umefika hapa. Unafanyanga kuniona msichana. Anza kuchota mbaya sana wewe.
Si unichote nione, si unichote.
Ai, unakuwa na jokes za ufala sana. Ii.
Kutoka kwa hadi hapa dakika ngapi?
Weka pesa. Wewe weka hapo, weka tuso. Tulikuwa tumebakisha distance ya
Ai.
Hey, naundaka pesa yenye.
Basi na ya stress. Na ya stress, na ya stress sababu umeniharibia time yangu na umenipea, umenifrustrate kwa hiyo barabara yote nimekuja nilikuwa frustrated ya stress.
Frustrated sasa ndio nini? Wewe weka pesa na uache mambo sielewi hapa.
Na ndio uliacha class tu.
Na ujifunze kuongea msichana. Nasikia?
Hadi wewe ujifunze kuongea.
Kuna kitu etiquette.
Unani address kama nani? Unani address kama nani?
Wewe hata wewe kwani unani address kama nani? Nini hata umevalia wewe? Umevalia kama mwenda wazimu.
Na nikivaa kama mwenda wazimu. Si hadi
Si hata mjifunze kufunikanga mwili. Sasa unaona hata unakaa.
Na hadi wewe si ujifunzange kuoga. Unajua hadi umenifrustrate nilikuwa kwa hii nilikuwa nasikia homa tu singesema.
Wewe hebu acha tuache kushinda tunaharibiana time hapa.
Pata hiyo ma 150 yako.
Wewe hata wewe tusi kwani sisi kutana na wewe uniitie kazi wewe. Wewe ni madamu ufala sana.
Yangu. Game over.
Niko na plan.
Kani hiyo?
Yes. Eh, si ni mimi. Eh, mimi nabebanga bado, si hiyo ndio kazi yangu. Oh, sahi sahi. Ah, si ni sawa. Wazi wazi.
Habari yako?
Poa sana. Kumbe hata ni wewe tena umeniita hapa.
Ah, siko hivyo nani, tuache mambo ya hormones. Nilikuwa nataka unipeleke Maryview. Hapa chini tu.
Maryview.
Eh. Si mbali.
Unajua sasa kufanya biashara na wewe juu wewe niliona wewe tunaweza wanyana mbaya.
Si hivyo, si hadi uliniongelesha vibaya. Ai, siko hivyo.
Hiyo ni mambo iliisha.
Nitakubai hadi soda basi.
Walai.
Walai. Utanibeba?
Na ikuwe basi tunafanya biashara.
Biashara, I swear sitaki kukelelesha. Hadi mimi najua nilifanya sita kukelelesha tena.
Sawa.
I swear.
Sawa. Kalia.
Okay.
Tumefika.
Eh.
Sasa nipigie huyo nani akuje hapa. Nilikuwa nimemtext, najua hadi sasa hiyo almost kufika. Hello. Eh, nishafika, unaweza nikujia? Bado sijalipa, kuja ulipe. Oh, sawa. Kanakuja.
Isikuwe ni kuharibiana time hapa madam, tafadhali.
Hatuharibiani time.
Ama nimchungulie kama ako almost.
Ndio, leta kibeti.
Ah, hadi ndo huyu.
Ah, ushafika?
Ah, nishafika sasa.
Oh. Oh, usha nini?
Ah, sija nini, unaweza nini nia?
Oh. Si nilikuwa nadhani wewe una nini alafu tutanini. Eh, nini?
Kama unakwanga tu maskini. Account ni?
Aye, hebu ngoja. Unasema?
Wewe ni maskini.
Mimi maskini mimi? Eh? Si hata heri uniite umbo kuliko uniite maskini. Tumefikishana hapo, si ndio?
Si umekataa kulipa?
Wewe unangoja usikie nikiitwa maskini, nakaa maskini mimi? Wanduthi, nakaa maskini? Niangalie, nakaa maskini mimi?
Siwezi jua. Sasa unajua hiyo ni mambo yenu.
Isifikishane hapo sasa. Heri hata uniite umbwa, unikojolee kwa kichwa nikuwa nimelala kuliko uniite maskini. Wanduthi, leta ile account number yako sasa. Tusifikishane hapo. Tusifikishane hapo. Leta hiyo nini?
59?
Ngoja kidogo. Unataka kulipa na simu ipi hapa? Ama niende nini? Uko na nini paper? Eh? Uko na Binance? Au una, acha nimlipe na Send Money. Nishikie hapa. Maskini ni nani? Eh? Eka hapa namba yako, Wanduthi.
Mweke tu account kwa account number ndo asifriziwe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Account?
Eh, eka account number.
Ni hiyo.
Umefikishana hapo na watu wa dunia, si ndio? Nimesukuma hiyo 100K.
Ah, sasa 100K ndio umekuwa ukipiga kelele tu 100K.
Confirm message imefika. 100K imefika. Confirm.
Sasa hiyo ndio umekuwa ukipiga kelele.
Leta simu zangu.
Shika simu zako. Hebu niwekee hapa nikuonyeshe account ni maskini. Eka account number yako hapo.
Ai.
You don't know. You don't know why it's going on.
Confirm ni ngapi imeingia?
200K.
Ai, unashindana na mwanaume sasa, eh?
Hey.
Unashindana na ndovu kukunia na ni wewe utapasuka msamba. Eka tena hapa, Wanduthi. Wacha sasa hii simu ilipe, hizi imelipa sana. Eka hapa.
Ai.
Eka hapa nikuonyeshe.
Ala.
Account si ni hiyo hiyo.
Yeah.
Tusukume sasa triso, sukuma triso, Wanduthi, 300K. Na jiekee, jiekee wewe mwenyewe, acha kushtuka.
300K.
Eka hapo.
Hey.
Tapigwa na mshtuko wa moyo saa hii. Acha nini, yani banki yako haijaipata pesa kama hiyo. Yani nyinyi familia yenu yote haijaipata pesa kama hiyo. Na ujisaidie.
Umemaliza kujisifu.
Hey, imeingia.
Umemaliza kujisifu. Aya, mimi hadi basi nifanye mambo yangu.
Hebu we.
Eka 400K.
Mko serious?
300K nataka kunishtua mimi ukiniangalia hivi na macho yako mbili.
Kwani unakuanga na mbaba huku nje apart from mimi?
Eh?
Eh?
Hai, wewe mambo yangu achana nayo. Si imefika?
400K.
So umepata pesa ngapi saa hii?
Zimeingia.
Najua juu hesabu ni 900K.
Ai, 900K pekee? Msee, fanya aje? Wacha nikuongezee 100K ya kununua nyanya na transaction cost.
Unafurahisha.
Alafu ni hadi uende uundaunde hii nduthi yako.
1 million of pesa. Surely.
Account si ni hiyo hiyo?
Era.
Ah, si ni hivyo confirm? Ah, usiweke tena, wacha ifike hapo. Hiyo ingine tutasaidia hadi tunde nsoma. Ah, tutakuwa tumesaidia jamaa mmoja sana. Ah, hiyo ni kaissue kandogo tutasolve hadi kwa nyumba.
Hiyo tutasoma.
Hiyo tu 1M ni kama ile mbao tu kuwekelea.
Mbao
Wenda huko wewe. Nafurahia 1M pesa ya nyanya.
Mungu, Mungu, kama hivyo ndivyo utakuwa unakuja, bariki wengine pia. Mungu bariki wengine pia. Kwani nduthi inapelekanga pesa ngapi per day? 200. Na hii ni milioni 1 nimewekewa. Milioni 1. I can own my own business. Can own my own business. Can be my own boss. Can boss myself. Big baller in town. Tanaza acha bwana nilipe. Yeah. 100. Acha nirudishie mwenyewe. Tumalize biashara. Leo kwanza namlipa. Namlipa extra. Kwani how much is money?
Kids.
Kelvin Wambua.
Yes sir.
Twende.
We, ni nini?
Eh?
Yeah, tunaenda wapi bro? Mimi si niliacha kubeba. Kwani mambo ya nduthi mimi do I look like nakaa kubeba hiyo kazi ya takataka? Bro,
Hii si mambo ya nduthi kijana, unasikia? Eh? Wewe ni Kelvin Wambua, si ndio?
Si ndio?
Do you know that you have been involved in money laundering?
Hey!
Eh? Ama hujui hiyo?
Money laundering.
Yeah, na tumetrace tukapata hiyo pesa, you're the final recipient. Eh? But let me introduce myself.
Okay.
Eh? Mimi naitwa Afande Kiptoniu Kiprotich from the DCI office. Unasikia? Sasa nataka aje kijana, si unajua that is illegal. Eh? Nataka tuandamane na wewe tuende pale police station tuweze kuongea mawili matatu. Unasikia?
Bro. Eh?
Eh?
Yaani nikwambie, eh? Niende nipate doa alafu kuje kwanza uniambie ati ufala hapa hivi eti ya nini nini. Wewe, tutaheshimiana mzee.
Aya, aya.
Sawa? Nipate pesa yangu na uanze kuja kuniambia eti vitu.
Na, usinifunze kazi.
Oe.
You are the final recipient. Eh?
Final recipient ndio kumaanisha nini bro? Si mimi doa yangu sasa nyinyi ni wakora. Hao wasema mnakuja eti hiyo hii we. Bana hiyo mchezo nimeonea vizuri.
Wewe ongea tu venye unaongea na ndio ujue niko serious. Ngoja uone kidogo hapa tu saa hii.
Ukora nimeionea mbali sana mzee.
Tulia, tulia nikupange. Hello, yes, Kipkoech. Fanya aje? Hii plot yenye iko hapa inaitwa Landmark. Ingia ndani, sijafunga gate. Yes, ako hapa niko na yeye. Yes, sahi sahi. Sawa. Yes, unajua tumeona watu wengi kama nyinyi. Sasa leo kitaeleweka. Wewe tulia tu. Wewe niangalie tu, nikodolee macho kabisa, lakini leo utajua hujui. Yes, afisa. Ongea na yeye.
So you are the one.
The one.
Unauliza swali na nini siujibu?
The one ni
You are the final recipient.
Kwani mimi nimepika hata of late? Kuna kupika tumepika.
Yaani kijana mnafanya wash wash. No, on top of that mnaua.
Eh?
Hiyo ni story gani?
Wacha pigile Subaru imenini hapa. Imepita pale.
We, hiyo ni story gani sasa unasema?
Tuende tunajulia mbele.
Wash wash sasa inatoka wapi bro?
Wewe.
We, nani? Sasa nasi wacha nifunge nyumba basi.
Bwana wewe.
Tutakufanya vibaya bu.
Wewe.
Wacha basi nifunge nyumba.
Nyumba Ili itafungwa.
Wacha nikufungie.
Hata nani kuonyesha mahali utalala na chakula ya bure. Twende. Twende tukamjika hawa.